By the way, tuliona posti moja kwenye Instagram ya Mange Kimambi pale, na moja kati ya vitu ambavyo Mange Kimambi mara nyingi anaandika kwenye Instagram wasema, "Angalia MC Garab alivyochafua hali ya hewa." Tuliona ile posti ulionekana Dodoma na kuna clip zako zilionekana huko na mwanamke mwingine. Ilikuwa inasema MC Garab mbona anaishi vizuri na mke wake. Hizi updates Mange kazipata vipi? Ulichukuliaje baada ya kuona ile post? I think Mange Kimambi umemfollow. Ulichukuliaje? Na wife labda alichukuliaje?
Well, actually kwa mtu yote ambaye yupo kwenye mahusiano hususan ya kwangu ambaye nipo kama mwanandoa, mke wangu hawezi kufurahia kupata ile habari, si ndio? Eh? Yes, hawezi kufurahia. Na mimi nilikuwa Dodoma kikazi na hiyo taarifa niliona kama nilivyoona watu wengine na actually kuna watu walinishtua, bwana, mbona upo huku, upo huku. Unajua mimi sikuwa na taarifa yoyote. Na by the way nilikuwa na timu yangu. Hata timu yangu yenyewe ilikuwa very surprised. Sasa ndio kuna picha ya binti ikawekwa pale, yule binti simjui, maskini ya Mungu. Mimi nimemuona tu pale, kwani huyu ni nani? Mpaka kuna washikaji zangu wengine wananitania, wanamuita, sio anaitwa nani yule dada, nimeshasahau jina lake. Wananitania, da, ananiambia baba fulani, na hata jina lake nilikuwa silifahamu. Kwa hiyo nilikuwa shocked na kiukweli nakumbuka nilienda Dodoma kikazi na nilimaliza kazi sababu nilikuwa na kazi nyingine kesho. Kwa hiyo nilifanya kazi kama leo, si ndio? Eh? Nimemaliza kazi nika drive kurudi Dar es Salaam, mimi pamoja na vijana wangu. Kwa hiyo ili niwahi kazi ya kesho yake, sikutumia flight. Sawa. Kwa hiyo jana yake tulimaliza kazi tuka drive kuelekea Dodoma. Sawa. Ili tukafanya kazi ya kesho. Yaani tumemaliza kazi leo usiku tuka drive tukaelekea Dodoma ili tufanye kazi ya kesho. Sawa. Tumefika salama, kukiwa kumekucha kucha, tumepumzika kidogo, jioni tukafanya kazi. Umeona? Tumemaliza kazi tunarudi ili tufanye kazi ya huko. So you can imagine ilikuwa ni kazi. Sawa. Sasa taarifa inaonekana kwamba mimi nimesafiri nimeenda na baby. Nimefika kule, umeona eh? Sasa kiukweli mimi I was so shocked, na bahati nzuri au mbaya, mke wangu nilikuwa nawasiliana mara kwa mara na alikuwa anaona the way nilivyokuwa tuko busy na nini. Kwa hiyo taarifa nilipata nikiwa nimemaliza kazi kule Dodoma na kuja Dar es Salaam, si ndio? Kwa hiyo ule usiku ule unapata taarifa za jamani jamani, mnaona hiyo, unaosha mpaka vijana wenyewe wanashtuka, vipi tena hii? Bro, kuna time ulitukimbia, mbona tukuelewe, unajua zile. So it was fun kuna mmoja mwingine, lakini comment watu wana comment vitu vingi na mke wangu pia. Sasa unajua kadri unavyozidi kuingia mjini ndio simu zinaita sana, message zinakuwa nyingi, lakini mimi nimefika kwa mke wangu, yani mke wangu alinitrust tu kwamba yani I trust you. You see, and that's how it was. Na aliniambia kabisa kwamba mimi nakujua ukiwa unazingua nakujua na ukiwa unasema ukweli nakujua. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Mimi mke wangu alivyo, yani nilipofika tu nyumbani mke wangu akasema it's okay. Umeona, mimi nikawa na amani sababu ndio ilikuwa, lakini mwisho wa siku ikiwa sio kitu kizuri, ni kitu ambacho kinakwenda kunitingisha, na namshukuru Mungu nili calm down, na nafikiri wengi ambao wanawekwa huko, kuna wengine ni kweli sio kweli, lakini ni kitu fulani hivi ambacho watu ndio tuwe makini. Sawa eh?
By the MC Garab, you are too smart na Watanzania wengi sana wanakuamini kupitia career yako.
Yes.
Ilikupa picha gani na kwenye biashara yako ama kwenye brand yako? Ulihisi kwamba inaenda kuharibika kwa namna moja ama nyingine? Na ulimaintain vipi kwa wateja wako na watu wako wa karibu ambao pia wanakuamini?
Basically mimi ile sikuona kama ina actually mimi sikuchukulia kwenye upande huo. Sikuchukulia kwenye upande huo. Mimi nilikuwa naangalia kabisa kwamba kwanza familia yangu. Mbali na kuongelea fulani nani ananichukuliaje, kwanza familia yangu, sababu mimi nina mke. Sawa, mke wangu mimi anachukuliaje, alipokeaje hii hali. Kwa hiyo yeye kwanza alikuwa ndo mtu ambaye alikuja akilini kwanza. Ah, mbona hichi kitu kipo hapa? Sikujali nani anasema nini, si ndio? Lakini mwisho wa siku ni kwamba mimi binafsi ndani yangu nilikuwa najua kabisa kwamba sio kitu cha ukweli, hakina ukweli, na wakati mwingine nikaona kabisa kwamba labda ndo hatua za ukuaji hivi, unavyokuwa, unavyozidi kuwa mkubwa kila siku, yanaweza akaja mengi, unajua lengo ni kukuangusha, labda kila kitu kinakuja kwa nia yake, lakini wewe ukisimama kwenye mstari wako ambao unaamini ni sahihi, basi maisha yako yanakwenda. Kwa hiyo mimi akikutana imagine, sababu nilikuwa nakuja, nilikuwa na kazi. Sawa, nilikuwa na kazi. Kwa hiyo nimefika hapa, ndo issue ndo hot, lakini bado nikafika nikapumzika, baadaye nikajiandaa, nikaenda nikapiga kazi yangu fresh kabisa. Na eh?
Okay, unamshauri nini Mange? Unamshauri nini Mange?
Mimi sina cha kumshauri, ni mtu mzima, anajua kitu gani anafanya, anajua ana utashi, kwa sababu mtu mzima ana utashi, anajua lipi zuri lipi baya kwa nafasi yake. Kwa hiyo Yeye afanye kile ambacho anaona ni sahihi mwisho siku, na yule ambaye unajua mjini sasa watu wawe makini.
Wakati tunamalizia, Harmonize aliwahi wish wewe siku moja uwe MC wa harusi yake, yeye pamoja na Kajala aliachana. Sasa hivi Harmonize anaomba msamaha kwa Kajala. Unatamani Kajala msamehe Harmonize ili wewe upate deal la harusi uwe MC kwenye shughuli ya Harmonize?
Well, mwisho siku wale pia ni watu wazima, tunakuja vile pale pale. Labda Harmonize aliona kabisa kwamba alifanya makosa, anaona anataka kurudi, na ni kitu ambacho tulikuwa tunawasiliana, tunasema kwamba of course we wish kwamba hicho kitu ki happen. Sasa kama ki happen ndio hivyo, lakini mtu amejirudi. Kwa hiyo ni nafasi pia ya Kajala kuona kama anaweza akampa nafasi. Huenda Kajala pia amemove on na tuwezi kujua, si ndio? Yes, pia tunatakiwa tuheshimu hilo, si ndio? Mwisho siku wale ni watu wazima, wataangalia kama huyu anataka kumpa second chance, pia anaruhusiwa. There is always a second chance, si ndio? Mungu anatupa sana ma second chance haya na tunaishi. Kwa hiyo kwa nini usimpe binadamu mwenzako second chance, si ndio? So you'll never know.
Kibiashara sasa kwako wewe MC Garab, kama alivyosema King, una wish hii couple warudiane kibiashara pia na wewe utengeneze pesa kupitia wao maybe, kwa sababu Harmonize aliwahi kudai kwamba ana wish wewe ndio uwe MC kwenye harusi yao.
Sasa nikisema kibiashara wakati watu wanaenda kufanya maisha ni vitu viwili tofauti, si ndio? Mimi sipo kwa ajili ya kibiashara zaidi kwa sababu haya matukio pia ya kiroho pia yanatakiwa yaende na kiroho pia, si ndio? Mimi nafanya kazi nyingi, watu wa kawaida, watu maarufu. Kwa hiyo kama watu wamejiridhia kweli, wanaona kabisa kwamba let's do this. Umeona, mimi niko tayari na wasubiri kwa ajili ya kuhudumia, si ndio? Kwa hiyo na ni couple ambayo nilikuwa naipenda, ni couple ambayo nilikuwa naikubali sana. Kama couple nyingi tu ambazo zilikuwepo na zimeachana. Kwa hiyo kama unaona kuna nafasi ya kurudiana, afu MC Garab nifanye jambo lao, nipo hapa. MC Garab, nipo hapa.
Kwani yeye anasemaje Kajala? Najua rafiki yako sana na mnachati mara kwa mara. Kwani yeye anasemaje? Sasa itakuwaje?
Sio Kajala na Harmonize pia, wote ni washikaji, wote ni washikaji. Mimi nasikiliza pande zote mbili. Mwisho wa siku kuna huyu anaongea hichi, huyu anaongea hichi. Tusubiri.
Hichi kipi?
Cha mwisho mwisho, unajirekodi na mtasubiri, nataka nijue 4 Diamond namna gani ambavyo inapenya kwenye events. Hasa mara nyingi una request ngoma ipigwe ipigwe kwenye events ambazo una host kama MC. Mapokezi unayaonaje?
Yeah.
4 ya Diamond, nyimbo zake unazionaje?
Aha. Well, hasa Mtasubiri.
Sasa mtasubiri sana.
Mtasubiri inafanya vizuri, inafanya vizuri ukumbini. Inafanya vizuri na nafikiri ni ngoma ambayo watu wanaitikia sana, na ukiona pale kuna couple ya mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo nafikiri ni target nzuri kama Diamond kuna upande wetu huku pia ataishi sana vizuri kwa sababu ni watu wanaingia kwenye mahusiano. Kuna wengine hawajatamani watu waingie kwenye mahusiano, lakini wanakwenda kushuhudia harusi. Kuna mwingine kuna watu wanahudhuria harusi za ma ex, kuna mwingine ex kaalikwa tu labda hakuwepo. Kwa hiyo ile ngoma ikipiga pale inakopa inamlenga kabisa mhusika. Mtasubiri sana kwa sababu ex huoga siku zote hapendi mazuri kwa yule ambaye ameachana naye, lakini akiwa pale akishuhudia alafu akaambiwa kwamba kaeni, chukueni kiti mkae, alafu ajikuta amekaa, tasubiri sana.
Speaking about season 1 ambayo pia mlianza nao before, tumeona baadhi ya moments ambazo kwa tunaziona zinatokea pale kwenye season 1 na vitu ambavyo pia mimi vilini surprise ni ile story ya jamaa ambaye pia alidai kwamba aliwahi kudate na mdada ambaye pia alikuwa ni mchawi. I think ile story labda ungetupa kiundani zaidi na ulichukuliaje ile? Najua watu wengi wanakutana na changamoto nyingi sana kwenye mahusiano.
Kila mtu kwenye mahusiano ana mapito yake, kwa hiyo hata wale wanaokuja pale ndio maana tunapata nafasi kidogo ya kusikia background zao. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni kati ya experience tu moja, ni kati ya experience nyingi ambazo nimekutana nazo kwenye Mr. Right Show. Kwa hiyo hakikunishock sana zaidi ni kwamba it was ndio experience ambayo nimezidi kuipata nyingine, kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa na mahusiano mengine ambayo ni ya hatari hatari kabisa kuzidi hata huyo ambaye ni mchawi. Umeona eh? Yeah, so ilikuwa ni moja experience ambayo nimeweza kukutana nayo kwenye Mr. Right Show. Yeah.
Okay, sawa. Kuna ndoa ngapi ambazo pia zimetoka pale kwenye season 1? By the way, najua wewe ni mmoja kati ya MC ambaye pia umefungisha ndoa nyingi, I mean umesherehesha ndoa nyingi. Naomba kusikia kuhusiana na hili, ni ndoa ngapi ambazo zimetoka pale na maybe umeshiriki kwa namna moja ama nyingine?
So far nachofahamu kuna ndoa moja ambayo ni ya uhakika, na hii ndoa ilikuwa kila tarehe ilikuwa ifanyike miezi hii hapa iliyoisha hii. Huu mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa nne ndio umeingia, si ndio? Ilikuwa ifanyike mwezi wa tatu, mwezi wa tatu, mwezi wa pili. Hizo ratiba zangu kidogo zilikuwa zinaingiliana. Kila tarehe ambayo naangukia ratiba zinaingiliana. Kwa hiyo nafikiri wamefunga ndoa ya serikali sijui. Yes, kwa hiyo kuna baada ile swala la reception bado endelea kukaa na wakiwa tayari watakuja kunicheki. So far hiyo ndo ndoa ambayo ipo na kuna couple ambazo zinaendelea.
So far kuna wengine ambao wameshaniambia, wengine walizinguana lakini wamerudiana tena. Unajua, kwa hiyo ni kama sehemu ambayo tunakutanisha couple. Sawa, huyu katoka kule, huyu katoka kule, anakutana na mtu ambaye anahisi ni sahihi, wanaendelea naye kwenye maisha. Kwa hiyo you never know, inaweza kafikia ndoa kama walivyofika hao jamaa au kama nilivyofika mimi, nasubiri ya kwako. Karibu kuna Mr. Right. Bingo, karibu kuna Mr. Right.
Okay, sawa.
Yeah.
Na imani pia kwa mtu mwingine ambaye pia anaweza kuwa na mindset ya haraka haraka, anaweza akajiuliza mara mbili mbili kwamba kutafuta mahusiano kwenye mazingira ya public kama hivyo, jamii na kuangalia, wakati mwingine watu wanaweza kusema, ah, huyu jamaa hayuko serious na kitu ambacho anakifanya. Bana, nimemwona mtoto mzuri yuko kwenye show, na mimi nataka nikapite naye, maisha mengine yaendelee. Unahisi watu ambao pia wanakuja kwenye show yenu, unahisi ni watu ambao wako right, wanatafuta watu ambao pia wanahitaji wawepo nao kwenye mahusiano?
Yeah, sure. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama kuna rupo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya watu kurequest kuwa part of the show, na ili uweze kurequest kwanza unatakiwa uwe single, si ndio? Eh? Na uwe kweli una uhitaji. Kwa maana hiyo kuna research ambazo wanazifanya wale ambao wana accept ile kamati ambayo ina accept. Kwa hiyo mwisho siku ni kwamba tuna imani na watu ambao wako pale kweli wana uhitaji. Na sasa kuwa public ni jambo lingine, si ndio? Eh? Kwamba mtu yuko tayari. Kwa hiyo katika mazingira ambayo ya kwake ameweza kuwa nayo ameona sio kweli. Kama pale ni kunapata Mr. Right, kwa nini nisiende? Kama pale unapata Miss Right, kwa nini nisiende? Si ndio? Lakini ukiangalia sasa hivi changamoto za maisha, mazingira jinsi yalivyo, jiografia haijakaa vizuri kidogo kwa watu kupata mahusiano sahihi, si ndio? Eh? Ukiangalia kwa mfano wewe nikwambia umeenda kumtembelea mjomba wako mara mwisho lini? Au umeenda unajua sasa hivi ni simu imeisha, umeona eh? Kwa hiyo tofauti na kipindi kile kwamba ilikuwa kukutana kidogo pole ilikuwa ni rahisi. Siku hizi unakuta mtu yuko busy ofisini, mtu yuko busy wapi, yuko na michongo yake. Anakutana na watu wale wale kazini nyumbani, kazini nyumbani. Umeona? Kwa hiyo kuna Mr. Right Show, ndio maana ule anatoka kule, anatoka kule, wanakutana pale. Eh bwana, unaona vipi fresh, maelezo yake umeelewa? Na kutoka pale sio kwamba ndo wanaenda kabisa kwamba kufunga ndoa, hapana. Pale wanapata time ya kwenda kujitafuta wenyewe. Mwisho siku amekuja kumtafuta Mr. Right, anaenda kumwangalia, je, ni Mr. Right au ni Miss Right? Maisha yanaendelea. Kwa hiyo tumejaribu kuweka mazingira kutokana na hali ambavyo ilivyo, ni kwamba tumeweka mazingira yakawa rahisi kwa watu kupata wenza wao, ili mwisho siku mimi MC Garab niweze kufanya jambo lao.
Okay.
Umeshanisoma eh?
Sawa. Umefanya kazi nyingi sana za harusi na imani pia umeshakutana na challenge ya namna hii, kama sijakosea utani prove wrong kama nitakuwa nimekosea. Umewahi kufanya shughuli ya mtu yoyote ukasikia harufu ndoa imevunjika ndani ya mwezi mmoja?
Kuvunjika ndani ya mwezi mmoja hapana, lakini kuna shughuli ambazo nimeshafanya na nyingine unakuta bahati mbaya inakuwa sio riski, lakini unakuta sio ndani ya mwezi mmoja. Ndani ya mwezi mmoja sijapata taarifa, lakini kuna uwezekano nyingine zimevunjika sina taarifa pia. Yeah. Kwa hiyo kuna mahusiano yapo, watu wanafunga ndoa wanaachana, lakini waga yani inakuwaga sio lengo. Mahusiano yakiwa ni matamu, hakuna mtu ambaye anakupa anasema kwamba tuwe pamoja ili kesho tuachane. Ile ladha ambayo mnakuwa nayo tokea pale mwanzoni mnatamani i last for the rest of your life, si ndio? Kwa hiyo mengine yanakuwa ni matokeo tu, pengine ni shetani anapita na vitu vile kama hivyo, yeah.
Okay, sawa. Bills zimekuwa nyingi sana. Wanasema kuna ile back to society.
Big time.
I think kuna vitu ambavyo pia maybe MC Garab ameplan kuvifanya kwa jamii. Una plan yoyote maybe kusaidia vijana wenzako ambao tayari wameingia kwenye hii career, ama kuna kitu ambacho una plan labda kwenye jamii?
Giving back to society, si ndio? Giving back to society kwanza kwenye career wise, mimi nina programu yangu ambayo inaitwa Upskill with MC Garab, na of course huwaga nafanya training ya watu ambao wana wish kama MC, kwa sababu DM simu zinaita sana kwamba watu wanapenda kuwa MC Garab. Mwisho siku hauwezi kuwa kama Garab. Mimi nakupa tu zile basics, jinsi gani ambavyo unaweza ukaingia kwenye field na ukafanya vile ambavyo vinahitajika. Kama kweli utakuwa una passion, utakuwa na ile nia, then there mimi nakupa tu zile basics, ndio eh? Yes, na ukiachana na hiyo giving back to society, kipindi hichi kama hichi cha ambao ni low season kwa sisi ambao ni Wakatoliki, waga tunakuwa kuna ifungo Kwaresma, na ndio maana mimi kipindi hichi kama cha Kwaresma waga sifanyi kazi kabisa pia. Ni sehemu pia ya kukaa na kutafakari, kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Lakini pamoja na hayo waga nafanyaga charity event huwa nafanyaga, na this time around nimefanya kwa namna ya kipekee kidogo. Kama unanifuatilia, nilitoa nafasi ya kuuza nguo zangu. Mimi unajua mimi mijumba ndo mahali pake. Ukiingia kwenye wardrobe yangu, siku moja nitakuleta mjengoni uangalie. I'm kidding man. Lakini nilikuwa na nguo nyingi sana ambazo nimezitumia last season.
Si ndio? Misuti mingi, zile kaftan suit nyingi. Kwa hiyo nikasema ninavyokwenda kuanza msimu mpya, natamani hizi nguo nizigawe. Sawa. Lakini nizigawe, nikisema niziuze, mwisho siku kuna mtu anaweza akawa ana uwezo wa kuzinunua. Lakini nikafikiria kwa sababu ana program ya ku give back to society, kwa nini hizi nguo nisiziuze kwa ile bei ya kirafiki kabisa kama mtu unampa, sawa, ili mwisho siku basi wewe uweze kuwasaidia wale ambao wana uhitaji, si ndio? Kwa hiyo nilitoa nafasi nikawatangazia wadau kupitia ile page ya Got Best Look. Got Best Look ni clothing line yangu actually. Pale tunashona misuti nini ya kizazi sana. Kwa hiyo nilitangaza nafasi ya watu ambao wanaweza kuja kununua zile suti. Imagine nimeuza suti kwa 50,000 bro.
How many pieces?
More than 100 piece.
Okay.
Zaidi ya piece 100. Nimeuza kwa shilingi 50,000 tu, na watu walikuja wengi wakaitikia, na mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana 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 sana. Yaani ndani ya siku mbili, niseme siku mbili nguo zilikuwa zimeisha. Sawa eh? Yes, kwa hiyo na kile kiasi ambacho kimepatikana sasa kama kilivyo, nimefanya mawasiliano na vituo mbalimbali. Kwa hiyo mimi na timu yangu tukawa tumepanga tukasema twende Dodoma kwa sababu ni nje kidogo ya mji. Hapa mjini labda wengi wanakuwa wanapata access ya kufika. Tukasema tutoke kidogo nje ya mji kwa sababu wengi labda wanaweza wanashindwa kufika kule na watu wanaohitaji, si ndio? Kwa hiyo tumechagua kituo kimoja cha watoto yatima na tunakwenda kwenye hospitali ya wilaya ya Dodoma. Kwa hiyo kuna kituo kinaitwa Amani Orphanage Center kipo Zinga pale Dodoma, alafu kuna hospitali ya wilaya tunakwenda pale. Kwa hiyo vile ambavyo tumenunua ni baada ya kujua mahitaji yao ambayo wanahitaji. Kwa hiyo tumecheki kulingana na kile ambacho tumekipata. Kuna mzigo wa kutosha huko pale tayari, na safari hiyo tunaifanya kesho siku ya tarehe, itakuwa tarehe 1 Ijumaa eh? Yes, ya siku ya tarehe 1 kesho tunaelekea Bagamoyo, tunaanzia hospitali, tunamalizia kwa watoto, tunarudi. Ndio maana pia nimetoa nafasi kwa nikatoa pia nafasi kwa wale ambao wangependa kushiriki na mimi kuniunga mkono. Kuna mwingine labda ana kitu chake kidogo anatamani akipeleke, umeona eh? Basi hicho kidogo tutamkaribisha aje nacho, tusafiri wote, kwa sababu usafiri pia upo. Shukrani kwa Costa Venture ambao ametupatia usafiri. Kwa hiyo kuna Costa zima kwa yule ambaye anawishi aje ashiriki na mimi tuweze kwenda kuwakumbatia wale ambao wanahitaji. Hiyo ndo sehemu ambayo mimi nafanya kwenye ku give back to society, na pamoja na mengine mengi ambayo nakuwa nafanya kwa kujibu swali lako bro.
Okay, sawa.
Yeah.
Well, ni kitu kizuri sana, hongera sana kwa kitu ambacho umekifanya hivi.
Thank you very much.
Labda pengine nini hasa kilichopo ndani ya moyo wa Garab kufanya hiki?
Nashukuru.
Amepitia mazingira haya ambayo pia ni magumu, maybe anataka kuwasaidia watoto yatima kama hivi, ama pengine ni kuna kitu ambacho pia Garab, unajua kuna zile mindset za Watanzania kwamba Garab kuna kitu anakitafuta kwenye jamii, kuna organization fulani anataka kuianzisha.
Nataka kutangazania. Hapana, kama nilivyosema hichi kitu sio kwamba nilikuwa sikifanya, nimekuwa nakifanya mara kwa mara, labda kwa sababu sasa hivi kidogo jina linakuwa kidogo mashallah, kwa ukifanya kitu kinaonekana, si ndio? Lakini kitu ambacho nimekuwa nakifanya na hicho nakifanya kama nilivyosema, ku give back to society ni vile ambavyo Mungu anakujalia na wewe kidogo unagawana na wenzako, si ndio? Kuna sadaka unazitoa kanisani, unazitoa wapi, lakini kuna zile ambazo unakwenda kumgusa mtu moja kwa moja. Mimi katika actually growing up nimepitia mazingira ambayo of course kuna time nilikuwa nahitaji uhitaji. Yaani nilikuwa nahitaji kusaidiwa, nilikuwa nahitaji msaada. Kuna mazingira ambayo nimepitia mimi, kwa mfano maisha yangu ya ile primary kwenda sekondari, high school, chuo, naona kabisa kwamba kulikuwa kuna ile struggle nyumbani, kuna maisha mpaka unapata nimesaidiwa na vituo NGO hizi zimenisaidia kunisomesha mimi. Umeona? Kwa hiyo sio mtu ambaye labda nilikuwa na maisha ambayo ni mseleleko hivyo. Hapana. Kwa hiyo mimi kuna maisha ambayo nimepitia, lakini kuna kwenye experience yangu ya maisha kuna watu ambao nimeona wana uhitaji na mpaka kesho bado unakutana na watu wengine ambao bado wana uhitaji. Kwa hiyo kwa nafasi yangu mimi najua wapo wengi ambao wanaweza kufanya vile ambavyo naweza kufanya. Kwa nafasi yangu mimi basi na mimi nafanya sehemu yangu. Sina chochote ambacho nakitafuta, sina nia ambayo napenda kutangaza, wala sihitaji usemaji.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.